Igembe hakuna operation, Wameru wangu wanakufa, natakiwa ninyamaze? I should be happy? No, I cannot be happy. I must speak for them. Juzi walitaka kufukuza Martha Koome, mimi natakiwa ninyamaze? Na nikaona mtu ya NCIC akiniandikia barua ati nachochea watu kwa sababu ya kusema Martha Koome asihangaishwe. Mimi nauliza huyu Kobia ni mtu yetu ya Meru, mbona hii viti tano tumenyang'anywa? Why are you not speaking for us? We are being profiled as a community. Why are you allowing William Ruto to profile the people of Mount Kenya and calling us tribalists for asking for our rights? I have a responsibility as a leader from this region to also speak for them. And I have been vilified for it. Nilifukuzwa kazi kwa sababu ya kutetea watu wetu, so be it. And I was ready. Mimi si muoga. Mimi Bwana Martin niko hapa hapa ni kwangu. Mimi sijakufa, mimi nakula. Mimi nilifukuzwa ati mimi ni mkabila kwa sababu nasema watu ya Mount Kenya wanaumizwa. Wanafukuzwa huko Marikiti Market, wanafukuzwa huko kwa mto. Hawa watu wabunge wangu yote walinunuliwa na William Ruto. Ningekosa kuwatetea, wangetetewa na nani? I must talk for them. Otherwise watamalizwa. And I'm asking my people, please my people, let us unite as one people. Otherwise if we don't, tutakuwa kwa shida. Because huyu jamaa ametumulika, anataka kutuhangaisha.
Najiuliza tu, Mheshimiwa Gachagua, how come hawa wabunge ambao wana represent hawa watu wenye unasema, how come wote ama kiasi kikubwa chao walikukataa wakati wa impeachment?
Si ni pesa walipewa?
Wote?
10 million senators, 500,000 for MPs.
Oh no.
Not many people can reject money, my friend. Hii pesa ni hatari. Ni pesa walipewa. It is money. And it is in public knowledge.
Maybe it is not kwa sababu
There are few who could not take money. They are leaders. And I'm telling you now they are respected. Hao viongozi watachaguliwa asubuhi mapema, over 90%. You know? Iko kijana hapa anaitwa Gitonga Mukunji hapa Manyatta. Young man, but ako na principle. You know? His principle. Tuko na msichana hapa anaitwa Gacheri hapa Kirinyaga. Young girl, 28 years, ako na principle. You know? I am telling you, most of them were intimidated, they were coerced, others were given money. But that is water under the bridge. By the way, to me, it's no longer an issue. Mimi, saa hii, niko busy kwa chama yetu, ambaye tumeshikana na Wakenya wote. Na Mithika Linturi, by the way, atakuwa na cheo kubwa sana katika hiyo chama. Na ningetaka hata kuchukua nafasi hii niambie watu wa Meru, for now, mimi nikiangalia yule kiongozi ambaye saa hii anaweza saidia watu ya Meru ni Mithika Linturi, kwa sababu anasimama na ukweli na anasimamia haki yao, na atakuwa na kiti kubwa sana katika chama. Na pia ningetaka kuambia watu ya Meru wampatie nafasi anisaidie katika mlima. Kwa sababu mimi sasa nitaanza kwenda Pwani, nitaanza kwenda Northeastern, nitaanza kwenda kila pahali, na ningetaka niwachie Bwana Linturi anishikilie hapa katika mlima yote, katika Nyeri, Laikipia, Nakuru. Atakuwa na kazi mingi sana ambaye tutakuwa tunasaidiana na yeye. Na sisi tumesema tunataka chama moja iko na nguvu, ndio na sisi tukuwe na numbers ya kunegotiate with whoever will want to negotiate with us, because hapo ndio tumeangukia. Sisi tulienda kwa chama ya William Ruto, ametuchenga, ametutumia vibaya. Sasa lazima tuerevuke, tujipange vizuri, tukuwe na chama yetu. Sasa mtu anataka kuongea na sisi, tutamwambia ehe, sema. Unasemaje? Sisi tuko hapa, tuko na nini na wewe uko na nini? Hapo ndio tuliangukia, hapo ndio tulichengwa na tumeumia, lakini tutarekebisha.
No. Still kwa Facebook, Mwendia Sterling anasema, Rigathi Gachagua, you are a real Mau Mau son, live long on this world to share your wisdom words. Mwingine anasema, Rigathi Gachagua, please hebu tuelezee vizuri mambo ya miraa, please, our truthful man.
Nimemwambia
Anaitwa Mwendia, anaitwa, yeah, Mwendia Sterling.
mambo ya miraa, nimemwambia rais na watu yake ndio wako kwa hiyo biashara na ndio imeharibika. Kwa hivyo ndio hiyo biashara ya miraa turekebishe. Lazima tupeleke hii jamaa nyumbani ndio aondoke kwa hiyo biashara, ndio tuweze kuiregesha vile inatakikana.
No. Sasa watu wa Mount Kenya saa hii, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lile jambo ambalo wako nalo kubwa ni kwamba Kwa vile wewe sasa utakuwa unatembea kwa haya maeneo na vile umekuwa ukiongelelea mambo ya mlima, inaweza waweka in a bad situation sahi kutoka kwa president na labda kabila zingine.
How, my friend? Hiyo ni narrative ya William Ruto. Matiang'i amenitafuta mimi. Kalonzo amenitafuta mimi. Kila mtu anatafuta sisi, anataka kufanya na sisi because one, kusema ukweli, our numbers are important for anybody who wants to be president. Hakuna mtu yote anapanga kuwa rais ambaye atafanya mpango bila kufikiria vile ataketi na watu ya Mount Kenya. Katika hii harusi inakuja, sisi ndio ile msichana mrembo zaidi. Tunatamaniwa na kila mtu na kila mtu anataka kufanya kazi na sisi. Na wacha nikuambie, kama mimi singeunganisha hii mlima, Kalonzo hangeongea na mimi. Kama singekuwa na hii mlima na kura zetu za mlima nimeunganisha, Matiang'i angeongea na mimi. Hata Matiang'i, hata yeye ndio sisi tuongee na yeye, lazima aunganishe zake. Charity begins at home. Na siasa ya Kenya inakuanga namna hiyo, by the way. Ni only that inasemekana ati Gachagua kwa sababu anaunganisha mlima ati yako na ukabila. Ni kwa sababu William Ruto hakutaka niunganishe mlima. Alitaka akatakate mlima kwa macounties, Mount Kenya East na West ndio atukalie na atutawale. Na mimi nikakataa. Unasikia? Na ndio akasema mimi ni mkabila kwa sababu ya kuunganisha mlima. Hii mlima bila kuunganishwa tutaendelea kushiriki namna gani na watu wengine? Hatutakuwa na maana na sisi. Ndio Kalonzo na watu yake wakubali kufanya kazi. Kwanza tuunganishe numbers yetu, ndio tukue na value, tukue na relevance in the national political discourse. What I have done is what any clever politician will do. You must first solidify your ground at home so that even as you go to talk to others. Yeah? No, it's not me. It's my people. Mimi am nobody. Mimi ni mwananchi. Ningekuwa ofisi sahi kama deputy president, ningekubali Ruto afinye watu wetu, awahangaishe, mimi nikule nishibe, nifurahie kiti cha naibu wa rais. Lakini mimi nilijitolea, nikasema siwezi kubali atumalize, siwezi kubali amalize jamii, siwezi kubali aharibu Kenya, siwezi kubali auwe watoto wa Gen Z. Mimi kama ningekuwa mtu selfish kama hao wabunge, ningeketi tu nifanye rais afanye vile anataka, alafu afute watu wetu wote, aharibu uchumi, achukue biashara zetu za miraa, atulazimishie affordable housing, aharibu mambo ya health, aharibu Kenya na mimi ninyamaze. Lakini mimi ni mzalendo, mimi sijipendi, mimi sifikirii mimi kama Rigathi Gachagua. Na kama ningekuwa kama hao wabunge, I will be a very comfortable man. I will not be here. Ningekuwa natembea na madege na maaskari na nini, na mimi nikiona William Ruto, yes sir, yes sir, yes sir, mimi atanipatia whatever I wanted, like he is doing to all those people watu ya yes sir. But I'm not like that. And I told him one day, aliniambia, wewe Rigathi, nilifanya makosa kukuchukua. It's a great mistake that I made in my 35 years of politics. Nikamwambia it is true.
Alikwambia hivyo to your face?
Aliniambia, nikamwambia it is true, you made a mistake because you are looking for a yes sir man, but you got Rigathi Gachagua. I am not yes sir. I agree with you. You made a serious mistake. Wewe ulikuwa unatafuta kibaraka, mtu ya kutumatuma na kuchenga chenga na kudharau na kufanya vile unataka, akuinamie, akuabudu, na wewe hapana Mungu. So mimi ni mtu niko na msimamo, na mimi huwezi nitumia vile unatumia wabunge. So wewe ulifanya makosa kunichukua. Because he did not want somebody like me. He wanted a yes sir person. And he knew I'm not yes sir, but he needed me to win the election. Unanielewa? Na sasa tulipoingia akaanza kupanga vile atanitoa kwa sababu nimempitisha. Alijua mimi hapana yes sir, lakini he knew he needed me to win the election. So akanichukua, alafu akaanza kunipangia vile atanitoa polepole. Lakini akakimbilia because kama he was a clever politician, angegoja apate second term, lakini akakuwa impatient. Analifanya mzuri sana kwa sababu haki ya Mungu, kama angenichenga na achenge watu ya mlima, ajifanye vile alijifanya tukimchagua Mkristo, mtu ya Biblia, tumchague mara ya pili, angetuhangaisha. So tunashukuru Mungu ya kwamba William Ruto alitoa makucha mapema. Tunashukuru Mungu alitoa marangi zake zote tukamjua mapema.
Kwa sababu kama angejificha vile alikuja, tumchague mara ya pili, tungehangaika na tungepata mashida mingi sana. So tunashukuru Mungu that William Ruto unveiled himself, tukamjua who he is. Sasa tumemjua, tumemsoma, sasa tutakaa na yeye vile yako na tutapangana na yeye vile yako tukimjua. And I want to tell you, Martin, this time we cannot make a mistake. Yeah? We cannot make a mistake.
Well, Mheshimiwa Gachagua, sijui mko na shida gani ama uko na shida gani na wabunge kwa sasa, lakini wabunge wa Mount Kenya East, Meru, Tharaka Nithi na Embu wanateta sana wakuwe, it's like wajiondoe, wakuwe ni Mount Kenya East alafu nyinyi mkuwe Mount Kenya West, na hii imesapotiwa na some of Mount Kenya West leaders including majority leader.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mpango ya William Ruto. Hao wabunge ni vibaraka ya William Ruto. Mwenye kutaka I'm just telling, let me tell you, my brother.
Are you saying William Ruto ana control bunge? Yeah.
Mount Kenya is one and nobody can divide it. Mpango ya kugawa Mount Kenya East and West ni mpango ya William Ruto. Hao wabunge unasema juu yao, hawa ni vibaraka ya William Ruto, ni praise and worship team ya William Ruto. Anawapatia pesa, anawaambia vile watafanya wagawanye mlima, lakini raia wamekataa. I want to promise you, Martin, ningetaka nikuhakikishie next year but one, God willing, Mungu atuchunge, tukue na uhai na tukue sawa. The mountain is one, nobody can divide it. That hiyo unasema hiyo wabunge wakiongea is not them speaking, hao ni amplifiers. That is William Ruto speaking.
Why would he want that?
Because anataka kututawala, anataka kutukalia vile Moi alifanya. You know, my friend, history is repeating itself. William Ruto is doing what Moi did. See what happened.
A Moi you served.
Yeah?
A Moi you served.
Yeah, I was a civil servant in his government.
Yep.
But that.